Na kukaribisha katika ukumbi wa siasa. Jina langu ndilo hilo hilo, Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Catherine Simaloi. Hii leo tukizungumza moja kwa moja na aliyekuwa mwanasheria mkuu, aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Justin Bedan Muturi, na amehudumu katika serikali mbili, ile ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu na akiwa katika nafasi ya bunge la kitaifa, na katika serikali iliyopo ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto akiwa mwanasheria mkuu. Lakini hili lilifika kikomo, baadaye akafutwa kazi na Rais William Ruto kwa kile alichotaja kama kukosa kuwajibika. Japo aliyekuwa Spika Justin Muturi anasema kuwa kwa sasa ni mkosoaji, na anasema kuwa yeye aliwajibika katika kazi yake lakini hakusikizwa. Tunakupa nafasi kuwasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli zako zinakubalika, na pia kwenye kiwambo chako kutakuwepo na nambari ya kupiga simu, arafa vile vile, na tutakuwa tukisoma kwa njia ya moja kwa moja. Karibu mara tena. Nitaanza kwa kuuliza, tangu kuondoka mamlakani umekuwa na mazungumzo ya namna yoyote na Rais William Ruto?
Mimi sijazungumza na Rais William Ruto mwaka huu wote.
Mbona ulijaribu?
Wakati nilijaribu ilikuwa tarehe 6 nafikiri Januari mwaka huu. Nafikiri alikataa kuchukua. Kwa sababu nilijaribu kumpigia mara tatu, nikaona amekataa kwa sababu alikuwa amenitumia ujumbe ambao niliona ni kama matusi, na labda ni vizuri hakunijibu kwa sababu nafikiri hata mimi ningemrushia maneno ambayo
Ulikuwa tayari kujibu matusi kwa matusi?
nilikuwa tayari kumrushia maneno makali sana. Lakini
Ujumbe wenyewe, iwapo you don't mind, ulikuwa unasema nini?
tunajua kwa sababu ilikuwa ni vile siku ile nilienda kwa mazishi ya kijana ya rafiki yangu aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti. Nikasema, nikaletewa, nikiwa pale nililetewa ujumbe kwa wa rais, rambirambi zake kwa familia. Wakati nijaribu nikasema kutangaza tu, nikaambia, kasema niko na ujumbe. Nilipomaliza kutoa rambirambi zangu nikatangaza kwamba niko na ujumbe kutoka kwa rais. Wananchi wote wakakataa, wakapiga nduru, wakakataa kabisa. Nikajaribu kuwashawishi, wakakataa. Basi walipokataa, mimi nikauliza bishop ule alikuwa pale, pamoja na huyu anaitwa archbishop wetu wa Buka, nani? Ole Sapit na bishop wa kule Mbeere. Wakaniambia, wakanishauri kwamba kwa sababu wananchi wamekataa usome huo ujumbe, basi ni vizuri umkabidhi Lenny Kivuti ujumbe ule. Na mimi nikafanya vile. Lakini nilipotoka pale, siku iliyofuata, nafikiri jioni, usiku huo, mimi sikuangalia simu, lakini ujumbe ulikuja usiku huo. Nikaona anasema kwamba ati afadhali ningekataa kuchukua ule ujumbe wake kutoka mwanzo, kwamba na akasema kwamba inaonekana mimi nilikuwa mojawapo wale walipanga wananchi wakatae kusoma kwa ujumbe wake. Najua nikashangaa, huyu kwani kichwa yake imeruka? Hakuangalia aone vile wananchi walikuwa wanakataa. Na tena haikuwa siku ya, haikuwa, nilikuwa nimeona rafiki yangu Moses Kuria pia wakati pahali pengine watu wamekataa asome ujumbe wa rais. So nikashindwa, mbona anasema mimi nilikuwa nimepanga hayo, na nilikuwa nimefika nyumbani siku hiyo. Na nikaenda straight kwa kanisa. Sasa ningekuwa tena wananchi unaweza kwenda kuambia wananchi wakupigie makelele, ambalo ni jambo halijafanyika kwa hii katika sehemu hiyo. Tena kwangu pale, nikaona ni jambo, huyu rais ni kama kichwa yake si mzuri, anaweza fikiria mimi
Na ulikuwa tayari kuhakikisha kwamba umemjibu ila hakupokea simu.
ni vile hakupokea, lakini kama angepokea kwa sababu ya ile alikuwa ameandika hapo, ningemtupia maneno mabaya sana.
Ulifanya kazi chini yake Rais William Ruto ukiwa mshauri mkuu, Na baadaye umelaumiwa kwa kile kwa lugha ya Kizungu nitasema undermining kazi ambayo ilikuwa yake Rais William Ruto ambayo alikupa.
Jambo lilo ambalo mimi naweza sema ni kwamba kila kitu ambacho kililetwa kwangu ambacho niliona ni kinyume cha sheria, nilimshauri vilivyo. Na sio yeye peke yake. Nilikuwa na shauri mawaziri wengine pia, wale wengine baraza la mawaziri, kila wizara wakituma jambo lolote ambalo ningetaka nitoe ushauri wangu kisheria, nilikuwa nafanya vile inatakikana. Lakini yale ambayo nilikuwa naona haya hayaambatani na katiba na sheria, nilikuwa nakataa.
Ina maana ushauri wako ulikuwa unatoa na haukusikizwa?
Sio kwamba hukusikizwa mara nyingi, ni vile nafikiri ulikuwa unawakasirisha yeye na wandani wake. Nafikiri vile nilianza kuangalia ni kwamba yeye na wandani wake walikuwa hawapendelei ule ushauri wangu. Lakini nilikuwa nawaambia ni sheria, ni katiba. Kama yale mambo walikuwa wananiambia yeye mwenyewe Ruto ananipigia simu nikiwa kwa uwanja wa ndege tukitoka India kuingia Dubai, na yeye alikuwa amechukuliwa ndege na hii Wahindi wengine walikuwa nao wandani wake. Huwa anawaita the Kenyan Guptas. Wale watu wanajua tu hawa wa Devki na wengine inaitwa hii inaitwa Jayesh au wa nini. Najua hao hiyo group walikuwa wamemchukulia ndege kwa sababu ile yake waliniambia tukila breakfast asubuhi hiyo. Wakaniambia hii ndege ya rais inaonekana haina nguvu ya kutosha na haiwezi kwenda kutoka New Delhi direct ifike Nairobi, lazima ipitie Dubai, sijui ipumzike, waweke mafuta. Sasa wakaniambia wenyewe, si mimi hata sikuwauliza, wenyewe wakaniambia wamemchukulia rais executive jet ambayo itawarusha kutoka Delhi mpaka Nairobi.
Delhi mpaka Nairobi.
Mimi nikamwambia mimi naenda, niko na commercial flight kupitia Emirates na nitarudi Nairobi, na tayari ilikuwa imelipwa.
Ni kitu ambacho ulikataana nacho.
Nikakataa. Sasa nilipofika pale kwa uwanja wa ndege ndio ananipigia simu ananiambia niweke sahihi documents zingine pale zikuwa na watu wengine. Hao walikuwa wale walikuwa pale, nilirudi nikachunguza hao watu wenye walikuwa wanajiita AIM Climate Limited. Hiyo kampuni wenye wamiliki wake walikuwa Warusi, wale wanaitwa kwa kizungu Russian oligarchs. Walikuwa wanataka kuleta bilioni 1 dola, 1 billion US dollars kupeleka kwa wizara ya environment. Yeah? Sasa walikuwa wananiambia alikuwa ananiambia iko documents ziko huko, ni ati hao watu wako huko. Nikamwambia document naweza kusaini, niko kwa uwanja wa ndege, mimi nangojea na hata siwezi toka nje because I was on transit. Nikamwambia hapana, siwezi toka
Kuna wakati hata mmoja ulitia saini documents ambazo haujasoma?
mimi hata siku moja.
Rais William Ruto alisema you are lazy na haukumsaidia kwa vote, na nikakumbuka kwamba kuna jambo ambalo Wakenya walizungumzia zaidi kuhusiana na ile mashine ya kuweka data za Wakenya katika health sector ya 104 billion katika SHA, na ni kitu ambacho wewe pia uli oversee na pia saini yako ilikuwepo.
Mimi katika mambo hiyo ya sakata hiyo, jambo ambalo nilifanya ni moja. Wakati tulikuwa siku moja tukiwa kwa mkutano wa, tulikuwa tuwe na mkutano wa cabinet. Yule mama alikuwa anaitwa Nakhumicha akaniletea cabinet memo. Akaniambia ati weka sahihi. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia mimi sifanyi kazi namna hii. Niweke sahihi alafu tunaenda kwa mkutano. Nikamwambia sijasoma. Akaniambia hapana, unajua hata waziri Profesa Ndung'u ameweka National Treasury na mimi nimesign, ni wewe AG unabaki. Nikamwambia siwezi, hiyo sifanyi kazi namna hiyo. Lazima document ambayo ni kitu inatakiwa iangaliwe vizuri iletwe kwangu kwa ile njia inafaa. Kuna utaratibu wa kupelekea mwanasheria mkuu stakabadhi zozote.
Kuniletea
Kukataa ndio akaenda akaondoka nini, kaona kukakaa kidogo, nikaona Ruto ananiita. Nikaenda pahali walikuwa kwa nyumba. Hii naweza zungumza kwa sababu sio cabinet. Najua nimeona wengine wazembe wakisema ati natoa siri ya hiyo si siri.
Siri za cabinet ambazo ulikuwa
Hiyo si siri ya cabinet. Hii ni mkutano, hata ile nimewambia ya Ikulu, hiyo haikuwa cabinet. Unajua kuna tofauti ya cabinet. Na rais mwenyewe unajua ashakuwa kwa TV akisema sababu gani ati nilishindwa, alisema nilishindwa na kazi. Alisema nilizembea kazini. Sasa mimi naenda kule, ananiita na akaniambia, unajua JB, unajua tuliwaahidi wa Kenya kwamba tuwapatia universal health coverage, na niko hapa Kakamega, tukimaliza cabinet niko na mikutano public rallies.
Yes.
Lazima niende nitangazie wananchi. Eh? Hiyo si siri ya cabinet.
Ehe.
Although I'm at liberty to say it.
Ehe.
Nikamwambia mi najua tuliahidi wananchi, lakini kile kitu huyu mama ameniletea, nimeona hata kuna draft bills. Hizo bills zimetoka wapi? Na hazijatoka, hazijapitia kwangu. Nikisaini hii document itakuwaje? Tukabishana. Hata Riggy G alikuwa pale wakati ule.
Ehe. Ehe.
Tukabishana, ikasemekana sasa kwa sababu tuko huku na tayari tunaenda kwa mikutano ya hadhara, na lazima tutaangazie watu kwamba tumefanya hii, tutafanya hivi. Cabinet memo nitasign on condition Nakhumicha ataileta pamoja na those four bills kwa utaratibu wa kawaida. Kwangu ndio tuketi na maafisa wangu. Kuna maafisa ambao wako qualified sana pale kwa AG. Tuangalie, kwa sababu vitu zingine nimeona hapa hata ni za devolved government.
Yes.
Yeah? Nikamwambia kwa hivyo tukubaliane ndio tuweze kwenda kule tuzungumze mambo ya cabinet memo, kwa sababu hiyo ni policy, lakini hizi za sheria nitaletewa baadaye. Wacha nikuambie ukweli, tulifanya hivyo tukakubaliana Nakhumicha ataniletea. Hiyo ndio ilikuwa mwisho. The next thing nilisikia zile sheria bills ziko bunge. Hata clerk akaandika kwetu, mimi nikasema sisi hizo hazikupitia kwetu. Mwaka huu kama mnaweza angalia kwa record zenu, mtaona wakati kulikuwa na interviews kutafuta hawa makamishnas wa IEBC, ndio nimesikia mara ya kwanza mama moja ambaye alikuwa candidate, yani sijui alisema anaitwa Manegene, ni wakili, alisema kwa interview pale akihojiwa, akasema zile kazi amefanya, akasema hata ni yeye alifanya zile bills za universal health coverage. Sikujua zilitengenezwa wapi mimi,
Na haukutia saini yako katika kununua kwa mtambo huu.
na sikutia sahihi yoyote pale. Na tena unajua ile vitu ambayo imepitia kwetu, mimi huwa na forward kwa clerk.
Wakati uliona haya mambo yote yakitendeka bila kuhusishwa, wengi wa Wakenya wanajiuliza mbona haukuondoka ukazungumza wakati huo?
Wajua kila kitu kikifanyika tunaenda baadaye. Tena muuliza, lakini tulikubaliana hivi. Sasa naona Nakhumicha amepeleka hizo bills bunge. Sasa naona wabunge wananiita ati niende nielezee ndio kwa mimi nimekataa. Sasa so itakuwa namna gani? Unajua kawaida yake. Rais Ruto ni mjanja sana. Nakwambia unajua JB, unajua bora tu zimefika kule na hatuna shida. Si unajua si ni bill ni bill. Nikamwambia lakini haikupitia vizuri. Na actually kama Wakenya wanaweza kumbuka, niliona Council of Governors walipokutana mara ya kwanza wakati hizo bills zilikuwa published, zilipochapishwa, walizipinga sana. Hasa nilimuona kwa runinga ule chairman wa health committee ya Council of Governors, Governor Muthomi Njuki, akilalamikia sana kwa sababu zile vitu zilikuwa kwa hizo sheria zilikuwa zingine sio kazi za serikali kuu, zilikuwa kazi za county government, ni devolved functions. So mimi nilipoona hayo nikasema haya basi, mimi niliwaambia, lakini niliona Council of Governors, unajua siku hizi imekuwa nayo pia, kila wakilalamika kitu wanaitwa pale.
Najua iko jambo ningetaka kuelezea Wakenya.
Ehe.
Mimi naona kuna haya sana. Council of Governors, zile kazi ambazo ni devolved, unaona bado wanaenda Ikulu ati kuomba rais.
Ila Rais William Ruto alisema kwamba all functions will be followed by money, ama zitafuatana na pesa.
Money will follow functions. Haijafanyika.
Shikilia hapo, nichukue mapumziko ya dakika 2 tu, tuingie katika maswala ya mauzo, lakini tukirejea mjadala huu unaendelea, na pia wakati huo nitashika simu zako kuweza kusikia unasema nini kuhusiana na mjadala huu.